Ni muhimu kutambua ya kwamba binadamu hubadilika kutokana na mazingira, na tabia ya binadamu huwa inaambatana na kile kilichopo katika maisha yake. Kamwe usije ukawadharau watu hawa kwa sababu wameonekana kuwa ni watu mashupavu na majasiri sana katika maisha, na hiyo yote ni kutokana na hali halisi ya maisha yao yalivyo.
It's don't tell the bit oh.
Ukiwatazama unaweza ukawaona ni wadhaifu, lakini mara baada ya kuishi na watu hawa kwa muda mrefu, na ndipo utakapokuja kugundua ya kwamba watu hawa ni watu wenye tabia za kipekee kabisa, tabia zinazowatofautisha watu hawa na watu wengine. Huenda ukastaajabu kwa namna moja ama nyingine watu walemavu ya kwamba wanaweza kuwa na tabia tofauti kulingana na aina ya ulemavu waliokuwa nayo, na huo ndio ukweli halisi wa maisha yao, kiasi cha watu hawa kudhihirisha baadhi ya tabia zenye kustaajabisha kabisa katika dunia. Ukweli kuhusu tabia za watu walemavu huenda zikakushangaza kwa namna moja ama nyingine, na zifuatazo ni tabia za watu walemavu. Namba 1, ushupavu. Watu walemavu mara nyingi huonyesha ushupavu katika maisha yao ya kila siku, hali ya kuwa wameonekana wakidharaulika kulingana na maumbile waliokuwa nayo. Watu hawa wanaweza kukabiliana na changamoto zao kwa ujasiri na uimara, tena bila ya kukata tamaa katika maisha. Lakini ni watu ambao wanajitahidi sana kuwa wavumilivu, hasa wanapokutana na vikwazo mbalimbali katika maisha. Namba 2, watu walemavu wana uvumilivu wa hali ya juu. Watu walemavu mara nyingi wana uvumilivu mkubwa katika maisha yao. Wanaweza kustahimili maumivu na hali ngumu zaidi kuliko watu wasiokuwa na ulemavu, na hicho ndicho kinachowatofautisha watu hawa na watu wengine. Huenda ukawadharau kutokana na ulemavu waliokuwa nao, lakini unachohitajika kufahamu ni kwamba watu hawa wana uvumilivu wa hali ya juu tofauti na ilivyokuwa kawaida. Namba 3, watu walemavu wana ukarimu wa hali ya juu. Kwa sababu ya kuhisi kusukumwa na kupokea msaada kutoka kwa wengine, basi watu walemavu mara nyingi huwa na moyo wa ukarimu na fadhili kwa namna moja ama nyingine. Wanaweza kujali sana kuhusu wengine na kuwasaidia kila wakati wawezavyo. Namba 4, watu walemavu ni watu wenye uwezo mkubwa sana wa kujitegemea ukitofautisha na watu wengine. Ingawa wanaweza kuwa na ulemavu katika viungo vyao, lakini watu walemavu mara nyingi huwa wanajitahidi kuwa na uwezo wa kujitegemea. Wanaweza kujifunza njia mbadala ya kuishi katika mazingira yoyote yale, na hiyo ndiyo maana halisi ya kwamba kila mlemavu ana mwendo wake.
It's don't tell the bit oh.
Ukweli halisi kuhusiana na walemavu huenda ukakushangaza kwa namna moja ama nyingine. Namba 5, watu walemavu ni watu wenye ushawishi mkubwa sana katika jamii. Mara zote walemavu huwa wana ushawishi mkubwa katika jamii zao kwa kuwa wanakabiliwa na changamoto nyingi sana. Pia wana uwezo wa kuhamasisha na kuhamasisha wengine kwa njia ya kipekee. Na hizo ndizo tabia za watu walemavu zinazowatofautisha na watu wengine katika jamii.
It's don't tell the bit oh.
Ukweli halisi kuhusiana na watu hawa, wameonekana wakidharaulika sana, lakini mara baada ya wewe kuitazama video hii mpaka mwisho, bila shaka utajifunza kuwaheshimu watu hawa na kuwapa heshima yao, kwa sababu ni watu wenye mfano wa kuigwa kulingana na tabia zao. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi, lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya BongoSwahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za BongoSwahili. Enjoy.